Angalia, anzia Bunge nenda mpaka chini, ile mito yote na makorongo yale. Mimi nitegemea yale makorongo yale yangeshakuwa beautified, yani yangekuwa ni shughuli ambayo kabisa pale unaona maua, unaona yamependeza, na tungejenga embankment, tungetunza maji. Kuna lodging moja inaitwa Bwawani pale. Pana bwawa lilikuwa linajaa maji zuri tu, sasa limejaa magugu. Mimi nilitegemea lile lingeondolewa magugu, tungeweza kuweka viti pale, tukapanda maua na watu wakaona. Maana yake ni nini? Ni lazima sasa mamlaka za serikali ikiwa pamoja na jiji la Dodoma kuwapa vijana shughuli za ubunifu kidogo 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 kidogo. Na leo nimeshukuru sana huyu dada, jina linanitoka, aliyetoa laptop hapa. Anaitwa nani? Ni wewe hapo eh.
Nani?
Mimi ningetamani sana siku moja uwaonyeshe your humble beginning. Unajua leo watu wakikuona leo umefika hapo dada yangu na umetoa na laptop, wanadhani ulianzia hapo. Kwamba tu vup uliamka kama uyoga, ukawa na kampuni, ukawa na uwezo, wajue kashikashi ulizozipitia na walioweta.
Maida, okay.
Jingine kwa vijana wetu. Vijana wetu hawa wa sasa wanapenda sana kukogana. Yaani mmoja kumkoga mwingine badala ya kushirikiana, kubebana na kuchukuliana. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwasaidia vijana. Kwa sababu gani nasema tuna wajibu? Hawa ndio vijana wa Tanzania, hatuna vijana wengine. Yaani na sisi watu wazima tusiendelee kama alivyosema ndugu yangu kwenye historia, tusiendelee kulalamika, lakini tuchukue hatua za kuwasaidia vijana. Na ndio maana leo niliona siwezi kuacha kushiriki kongamano hili, ingawa nikimaliza tu nakimbia kwa sababu na shughuli nyingine. Kwa sababu tumewaacha vijana wetu hawa peke yao. Wamekuwa ni kuku wa kienyeji, wanajilea wenyewe, wanaendelea wenyewe, halafu daima wanavuna lawama, masimango kutoka kwetu. Kwa hiyo kubwa kwetu sasa sisi watu wa umri wangu na umri wake na sisi wengine wote ni kuwa na sehemu ya vijana. Tutenge muda wa kukaa na hawa vijana. Tutenge muda wa kukaa na hawa vijana. Tutenge muda wa kuwapa mawaidha hawa vijana. Tutenge muda wa kupenda kujua wanafanya nini. Na mimi nafasi ikiruhusu ningependa kabisa siku moja niende kwenye sio vijiwe vya kahawa, nione wanaofyatua matofali, wanaopanda maua, tuwe sehemu ili waone shughuli ile ni shughuli ya muhimu. Ndio maana kama narudia tena, kwangu mimi kongamano hili ni kongamano kubwa kabisa kuhudhuria na kushiriki kuliko hata yale ambayo nimeyafanya chuo kuu, kwa sababu nafanya na vijana ambao sasa hawa ndio Tanzania ya leo, lakini Tanzania ya kesho. Wakiharibikiwa wao, Tanzania ya leo imeharibikiwa, na Tanzania ya kesho imeharibikiwa, na mimi nimeharibikiwa.
Na Tanzania kesho
Tunapotoa madaktari wabovu, natoa tu mfano, akitoka madaktari wabovu, ina maana na mimi nikienda kutibiwa nitapata shida. Tukitoa walimu wasiokuwa wazuri, ina maana pia mimi wajukuu wangu hawatasoma elimu nzuri. Kwa hiyo sote tuna wajibu, vijana wana wajibu, lakini na sisi pia wa umri wetu tuna wajibu wa kuwafanya vijana watekeleze jukumu lao katika, na kikubwa kwa vijana, mjiamini, mjitambue na msiogope kufanya makosa yenu.
Tuna wajibu.
Kila kizazi kimefanya makosa yake. Kikubwa ni kujisahisha baada ya kufanya makosa hayo. Mkiogopa kufanya makosa hamtathubutu. Fanyeni makosa yenu, make your own mistakes. We made our own mistakes and here we are. There's no one who is perfect. No one who is perfect. Kwa hiyo mimi ningesema na maoni yangu kwa vijana hawa, wana fursa kubwa sana. Dodoma saizi ina fursa kubwa kuliko mji mwingine wowote wa Tanzania. Kwa sababu ujenzi ni mwingi, shughuli nyingi hazijafanyika. Tofauti na Dar es Salaam, tofauti na Arusha, tofauti na Mbeya, tofauti na Mwanza. Lakini tuwape vijana hao space ya kuweza kuyaona hayo na kuyafanya hayo. Naweza kuwa sikujibu maswali yako, unajua umri huu unakwepa maswali ili useme ulionayo kichwani.
Kabisa. Makofi mengi sana, lakini naamini tumepata mtazamo mzuri sana wa profesa wa namna gani bora kijana wa kesho kuwa mrithi wa taifa la leo, amini wa taifa la kesho, lakini hii leo pia tuwe ni vijana wazuri ambao tunachangamkia fursa. Kwa dakika